Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, inapendekezwa mtu kula angalau gramu 50 za mbogamboga kwa kila siku ili kufikisha kilo 80 kwa mwaka, kwani kwa kufanya hivyo kutaimarisha afya na kuepukana na magonjwa. Hayo yamebainishwa na Dr. Gabriel Rugalema, mkurugenzi mkuu wa kituo cha utafiti wa mbogamboga, uhifadhi wa mbegu na maendeleo ya kilimo World Vegetable Center ukanda wa Afrika kilichopo jijini Arusha, wakati wa ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, ambapo amesisitiza ulaji wa mbogamboga ili kuimarisha lishe.
Mimi ni Dr. Rugalema, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya World Vegetable Center kwa ukanda mzima wa Afrika. Nawakaribisha hapa leo waandishi wa habari kwa sababu leo ni siku maalum. Tumepokea ujumbe wa kamati ya kilimo, uwekezaji na mifugo ya Bunge la Tanzania. Na hili Bunge la Tanzania, niseme tu kwa miaka 34 ambayo tumekuwa hapa, ndiyo mara ya kwanza kamati inatutembelea hapa kwenye kituo chetu Arusha. Kwa hiyo ni furaha isiyo kifani. Sasa kwa nini kamati imekuja? Kwa sababu kamati kwanza ni mshauri mkuu wa serikali kuhusu mambo ya maendeleo ya kilimo. Kwa hiyo inabidi wawatembelee wadau wote wa kilimo. Pili, kamati inaangalia matumizi ya serikali na inapotembelea wadau huenda ikakuta kwamba kuna mahali wanaweza wakapeleka rasilimali fedha. Cha tatu, wao wanaisimamia wizara na sisi kama watendaji chini ya wizara walitaka kujua, je, tunafanya vizuri, tunafanya vibaya au tunajikongoja? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika akawaruhusu, wamekuja hapa toka asubuhi mpaka saa hizi za mchana, wamemzunguka, wamefurahi sana, wametupongeza kwa kazi nzuri. Kwa hiyo mambo manne ambayo ningetaka niseme kwamba moja, tunafanya kazi vizuri kama kituo. Tunafundisha wakulima, mwaka huu tumeshafikia wakulima 504, wale wanaokuja tu kwa muda kidogo, wanafunzi 120. Tumefundisha watu wa nje zaidi ya 600 wanaokuja kwa zaidi ya wiki moja. Hilo ni moja. La pili, nakumbuka tulifungua gene bank mpya, tunaendelea kuiweka hivyo vinasaba na inaendelea vizuri, na nadhani kesho au kesho kutwa tutapata fedha kutoka FAO karibu euro 600,000. Nimepata habari leo kwa ajili ya kusapoti hiyo kazi ya kuendeleza gene bank. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Na la tatu, of course, bado tuna ndoto ya kujenga jengo jipya lile mmeliona nimelidesign kama bilinganya na litadumu zaidi ya bilinganya. Kwa hiyo kwenye nini hasa sisi mahitaji yetu tuliyowaambia kamati yalikuwa manne. La kwanza kwamba tunataka kupanuka ndani na nje ya Afrika ili tuwe Center of Excellence in Vegetable Research and Development, kituo mahiri na nguli katika Afrika katika utafiti, uendelezaji na uhamasishaji wa mazao ya mboga mboga. Kwa hiyo tunahitaji rasilimali fedha, na nimewaomba kwamba kupitia serikali na kupitia wadau wote wa maendeleo wakiweza angalau kutuongezea fedha kidogo, sisi tutajitahidi tujenge hiki kituo kifikie hatua hiyo ya ndoto yetu. Hilo ni la kwanza. La pili, tumeomba ardhi. Ninyi waandishi wa habari mnakuja, tunawazungusha mara nyingi, lakini mtaona hata kwenye ukingo tunapanda kule mazao, kwa sababu ardhi eka 14 tulizopewa mwaka 92 kwanza zinatumika sana kila siku, ardhi imechoka. Pili, zote zote tunazitumia na mazao mengine sasa tunapanda kwenye magunia, kwenye matrei, kwenye nini. Kwa hiyo tungependa tupate ardhi kama eka 20 au hata eka 10 tuanze kuendeleza hiki kituo, kwa sababu tukipata ardhi tutapanuka kimiundombinu, lakini na zile products kama mbegu ambazo tunazisafirisha dunia nzima kwa ajili ya aidha kuanzisha kilimo cha mboga au kwa ajili ya utafiti.
Cha tatu tulichowaomba ni kwamba taifa kama taifa lifikirie, tuna changamoto kubwa sana ya lishe, na hiyo inatokana na sababu mojawapo ni ulaji mdogo wa mboga mboga. Ukiangalia Shirika la Afya Duniani linasema ukitaka kuwa na afya nzuri ule karibu gramu 50 za mboga mboga kila siku. Mswahili anakula akiweka kamchicha kwenye chakula chake kadogo tu hivi. Kwa hiyo hatufikishi kilo 80 kwa mwaka inayotakiwa. Kwa hiyo nimewaomba waongee na wakubwa pamoja na Mheshimiwa Rais kule, tufikirie kuwa na mkutano ambao utaangalia umuhimu wa mboga mboga katika lishe na mkabala wa taifa wa lishe, lakini vile vile katika ustawi mzima wa uchumi wa nchi hii na nchi nyingine. Hii Tanzania sio nchi ya kwanza kwamba tunauza mboga kwa wingi. Nchi kama Uholanzi wanatupa misaada hapa, lakini kilimo chao ni mboga mboga na matunda tu na maua. Kwa hiyo na sisi tunaweza, na nadhani huo mkutano utasaidia sana kufanya haya mawazo yakawekwa chini, tukawa na mikakati na mipango mingine, tukaweka rasilimali fedha, tukaenda mbele kwa haraka zaidi.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Mariam Mzuzuri anasema kutokana na kazi nzuri inayofanywa na kituo hicho, watapeleka mapendekezo yao kwa wizara husika ili yafanyiwe kazi, ikiwemo ya kuwaongezea eneo ili wajipanue zaidi.
Naitwa Mariam Ditopile Mzuzuri, mbunge wa viti maalum, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Kamati ilikuwa hapa leo kwenye kituo chetu hichi cha utafiti wa mbegu za mboga mboga maarufu kama World Vegetable Center kwa ziara ya kikazi ya ukaguzi wa shughuli zinazofanyika hapa. Tumepata fursa ya kwanza kupata taarifa fupi ya tangu kuanzishwa kwa kituo hiki na kazi zote ikiwemo na miradi mbalimbali ambayo inayofanya. Lakini pia tumetembelea maabara, tumetembelea Gene Bank, lakini pia tumetembelea mashamba darasa yaliyokuwepo hapa. Lakini kwa bahati ya kipekee pia tumepata fursa kuona wananchi na wakulima wadogo wadogo ambao wametembelea hapa na namna gani kituo hiki kinafikisha shughuli na elimu wanayotoa kwa wakulima ambao wako maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu kupitia redio za TBC pamoja na ZBC Live. Kwa sisi kama kamati, kwa kweli kwanza tuchukue fursa hii kupongeza uongozi mzima wa World Vegetable Center kwa hapa nchini kwetu, lakini tumejionea na tumesikia mafanikio yao na changamoto zao. Kwenye mafanikio tunarudia tena kuwapongeza sana, lakini kwenye changamoto tumeona yapo mambo ambayo sisi kama kamati ambayo tunaisimamia na kuishauri Wizara ya Kilimo tumeyabeba na tutaenda kuyafanyia kazi na tuna uhakika majibu yatatokea kwa haraka sana. Lakini tuwapongeze kwa namna wangeamua kufanya tafiti hizi wakaishia nazo, lakini wameona namna gani waweze sasa kuzishusha chini kwa wakulima wetu. Kwa hiyo wito wetu wa haraka kwa serikali yetu kupitia Wizara ya Kilimo, embu sasa hii complement kazi kubwa inayofanya na kituo hichi kwa kuwa daraja ya kwanza kufikisha malengo kwa wakulima wetu, kwa maana ya na wao kuwa sehemu ya kuwaelimisha kwamba mboga mboga na matunda ni sehemu kubwa ya lishe, lakini pia ni sehemu ya kunyanyua maisha ya Mtanzania wa kawaida kiuchumi. Lakini la pili, kituo hiki kinafanya utafiti. Mbegu wanazozalisha lazima ziende zikawe multiplied. Kwa hiyo tunaisihi na kuiagiza serikali kwamba iende sasa ikaone namna gani inaunganisha wazalishaji wa mbegu na kituo hichi, ili sasa ile kazi na dhumuni la kituo hii kiweze kukamilika na ile azma iweze kufikiwa. Lakini kwa ujumla wanafanya kazi nzuri, tumefurahi sana, tumeelimika sana, na kutoka hapa sasa sisi tunaenda kuwa mabalozi kwa wabunge wenzetu, kwa wananchi, lakini tunaenda kuisimamia serikali katika sekta hii ya utafiti na uzalishaji wa mbegu bora za mboga mboga inaenda kufanikiwa na kuleta tija kwenye uchumi wa taifa letu. Asante sana.
Nao baadhi ya wabunge katika kamati hiyo akiwemo Pauline Gekul, amesema kulingana na tafiti zilizofanywa na kituo hicho ni vyema wakafanya utafiti wa udongo kwa kila mkoa ili kutambua mboga gani zinafanya vizuri eneo hilo na kuzisogeza kwa wananchi.
Tunashukuru tumefika hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, kwa kweli anawekeza sana katika kilimo, na tumshukuru Spika kuturuhusu kuja kutembelea kituo hiki. Tumejionea mengi. Kikubwa ambacho tumekiona kwamba kama nchi tuna deficit ya mbegu mbalimbali. Lakini kwa upande wa mboga mboga kituo hiki kinafanya research ya kutosha kuhakikisha mbegu zinapatikana kwa ajili ya mboga mboga. Kwa hiyo sisi kama wabunge kazi yetu sasa ni kukaa na serikali kuwashauri kupitia mfumo huu wa BBT ambako kila mkoa, nadhani mnafahamu, kila wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wameelekezwa wawepo na mashamba kwa ajili ya vijana BBT. Sisi cha kufanya ni kushirikiana na serikali udongo uweze kufanyiwa utafiti wa eneo husika, wilaya husika, zao gani linafaa, kama ni carrot, kama ni hoho, kama ni mchicha. Ninaamini kwamba sio kila zao linakubali kila mahali. Kwa hiyo kwa kuwa serikali imeshatoa zile kits za kupima udongo, kwa hiyo kazi yetu kama wabunge ni kuhakikisha tunashirikiana na ngazi za chini kuhakikisha udongo ule unaofaa kwa mchicha sehemu inayohusika, au ni cabbage au ni chochote, ile zao linapelekwa na mbegu zinapatikana hapa. Sisi tutakuwa mabalozi wazuri kwa sababu tumejionea wanavyopanda na wanavyotreat zile mbegu. Pia wakizipanda hawaziachi tu, wanaendelea kufanya utafiti pia magonjwa ambayo yananyemelea yale mazao shambani. Kwa hiyo ni kituo kizuri sana. Tumepokea mahitaji yao yale, tutahakikisha tutayasimamia yale ambayo wanadhani kwamba tukiwasaidia kama wabunge watafanya vizuri zaidi. Ni kituo kizuri mno. Watanzania tu hawakifahamu. Tunaomba kupitia ninyi mkitangaze hichi kituo ili wakulima wengi waje wapate hii teknolojia kuzalisha mboga mboga hizi na tuweze kusave soko letu la ndani pamoja na la nje.
Kwa mujibu wa Dr. Rugalema, tangu kituo hicho kianzishwe mkoani Arusha miaka 34 iliyopita hakijawahi kutembelewa na kamati yoyote ya Bunge, hivyo wanaamini kufika kwa wabunge hao, maombi na mapendekezo yao kwa Wizara ya Kilimo yatafanyiwa kazi.